Ni time ya SocialBuzz. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Kama kuna tatizo linalotukabili Watanzania wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kukosa utamaduni wa kusoma vitu ambavyo ni positive, badala yake tunajikita na udaku zaidi. Lakini kwa Chid Benz kwake ni tofauti kabisa, ana habari na mambo ya udaku kabisa, yani yeye anachodeal ni kusoma vitu ambavyo ni positive zaidi.
A lot of things. Mimi nimesoma mavitabu na bado nasoma. Hata ukimuuliza mwanamke wangu atakwambia anasoma kama chizi. Nikishika mimi simu sio kuchati, mimi ni kufungua mavitu. Mpaka mnamkera saa zingine, da wewe babu, mpaka sasa hivi wewe simu tu na headphone watu hatukusikii. Mmoja siku moja Msolopa anisalimia, akamwambia Msolopa anakusalimia, mimi nakusalimia. Wewe vipi? Silali. Mpaka huyo mimi mpaka wife inabidi ananiambie, anajua hapa Ponza, anajua hii Ponza, akasema bwana wewe zingatia yule msimamishe sima ile sima wewe analala. Mimi nafunua tu. Naingia sina soma hiki, nafungua hiki, naangalia hiki, nafungua hiki, nafungua. Na kila siku naishi hivyo. Yaani mimi hapa jana naona nachelewa. Nikitoka hapa unajua mimi kwenye gari mimi niingie. Nafungua, nasoma, naona.
Mwanamuziki Cardi B amelazimika kusitisha show yake iliyotakiwa kufanyika Indianapolis kutokana na changamoto ya kiusalama iliyotokea muda mchache kabla ya msanii huyo kupanda kwenye stage. Hata hivyo, msanii huyo na uongozi wake wameipeleka mbele show yao hadi tarehe 11 mwezi Septemba 2019. Cardi B kupitia mtandao wake wa Instagram amewaomba radhi mashabiki wake kutokana na changamoto hiyo walioipata. Big shout out for your time. Asante kwa kuenjoy na SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.